Aamusno marka. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutembelea sisi siku ya leo. Najua leo ni siku muhimu sana kwa sababu sisi tukiwa wakazi ya Wajir tulikuwa tunaongojea tutoe nyororo ya ukoloni ya misho, na leo umetusaidia kutoa hiyo nyororo kwa sababu ile veti nimetolewa. Si mmefurahi? Veti nimetolewa, tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tangu tumepata uhuru umeonyesha wewe ni kijana ya wafugaji. Umetuonyesha vile utamaliza shida ya umeme hapa, na umetuahidi na umedhibiti na umeonyesha njia rasmi ya kwamba Wajir hatutakuwa na blackout tena. Mheshimiwa Rais, pia barabara kutoka Nairobi Isiolo mpaka hapa mpaka Mandera ilikuwa inapangwa kabla hujazaliwa, lakini leo mimi kama mzee nimeamini, nimeshuhudia na nimeona shida hiyo barabara imeisha. Mpige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, juzi kuna wengine wanatuita hapa ati Kenya ni nchi moja iko na rais ambaye anaitwa William Samoei Ruto, na wewe sio rais ya kijeshi, sio rais ya kiimla, lakini ulichaguliwa na Wakenya. Wakenya kutoka kwa kila pembe ya nchi hii. Kuna wale wanatuita juzi sehemu ya Wasomali. Hapana, sisi ni Wakenya, si ndio? Annaga waxaan nahay reer Kenya, kuwa maanta nagu magacaabeen oo dheheen kuwa Soomaalida oo gobolkaas degan. Soo reer Kenya manihin? Soo reer Kenya manihin? Soo reer Kenya manihin? Mheshimiwa Rais, najua katika serikali yako kuna mzee ambaye zamani, hapo zamani alikuwa kibogoyo na alikuwa na mama, hakuwa na watoto. Na huyo mzee kwa sababu hakuwa na meno, huyo mama kila wakati akichukua nyama anatafuna, alafu anampatia ile haina utamu yote. Mwisho yule mama alifariki, alipata mama mwingine, na huyo mama anatafuta nyama anasaga, ikiwa na utamu ndio inamwekea kwa mdomo. Na huyo mzee akaenda kwa kaburi ya ule mama akasema huyo mama atolewe kutoka kwa kaburi. Mheshimiwa Rais, sisi leo tumeshuhudia, ingawa tulikuwa na uhuru, ingawa tulikuwa na serikali kadhaa, wewe umejitolea kutusaidia na sisi tunawajibika tusimame na wewe tukiwa wakaji wa Wajir, tukiwa wakaji wa sehemu zamani ya Northern Kenya na tukiwa wakaji ya Wakenya zima. Wangapi wanakubali hiyo? Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na shida ya elimu. Leo ulisimama kwa sababu zamani tulikuwa tunaambiwa walimu, kuna ukosefu ya walimu. Tunaenda pale kwa TSC headquarters tunaambiwa walimu wametoroka. Leo umetuthibitishia, ulitupatia pesa ya kuendelea na training college ya Tarbaj Teachers Training College na Eldas Teachers Training College, na siku karibu sisi ndo tutapeleka walimu katika sehemu nyingine ya Kenya. Tunasema asante sana. Pia Mheshimiwa Rais, kuna huyu ndugu yangu, mimi nataka nifanye maombi. Mheshimiwa Rais, unasikia kila wakati Mheshimiwa Sene analia na kuomba college ya Kenya Medical Training College pia zote tufanye harambee kupitia wewe, kupitia CDF tujenge huko Wajir North. Kwa hivyo nasema asanteni sana, karibu hapa, tuna siku karibu, sisi tunakungoja utembelee kila sehemu. Asanteni sana.